Karibu Tuzo Online.
Na Simba ulipa ni game ya kugawana urithi. Simba anapata urithi goli 7-0 dhidi ya Horoya. Ushindi huu uliutegemea?
Kikweli tulijua tungeshinda, lakini hatukujua tungeshinda ushindi wa magoli 7. Tulifahamu ya kwamba hii leo tunakuja kupambana ili mradi tufuzu kwenda hatua inayofuata, hatua ya robo finali. Lakini goli 7, hakuna mwana Simba ambaye alidhani Simba ingeweza kushinda goli 7. Kwanza kutokana na historia yetu katika michuano hii ya Champions League msimu huu tumekuwa tukishinda goli moja moja. Kwa hiyo hakuna ambaye angedhani Simba ingeweza kushinda zaidi ya goli 5 hii leo. Lakini vile aina ya mpinzani ambaye tulikuwa naye, Horoya ni mkubwa mwenzetu barani Afrika. Robo finali hizi za CAF ameshacheza sana. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uzoefu mkubwa. Kwa hiyo tuliamini ya kwamba tungewafunga kutokana na ubora wetu na maandalizi yetu, lakini hatukujua kama ingekuwa ni magoli 7. Na kingine ambacho kinatufanya tuhisi kwamba isingefika goli 7 ni umuhimu wa mchezo wenyewe. Mechi ya leo ilikuwa ni either sisi twende robo finali ama Horoya aende robo finali. Kwenye mechi kama hizi, kwa ugumu wake na tension yake, hautegemei mtu akafa goli 7. Lakini kwa ubora wa klabu ya Simba, kwa ubora wa timu ya Simba, kwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa timu ya Simba, kwa ubora wa technical staff ya klabu ya Simba, hii leo tumeishuhudia kwa mara ya kwanza Samba Loketo ndani ya Champions League. Horoya amevuta pumzi ya moto halisi ambazo wanavutaga wenzake, amekula goli 7. Yani ni kwa mujibu wa CAF wanasema ni huge, huge ni kitu kikubwa, yani kikubwa kilichopitiliza, yani ni huge, yani ni kubwa kupitiliza. Na sidhani kama kuna mtu ameshawahi kufungwa goli 7. Ni Maniu. Yanga amewahi kufungwa goli 6 na Raja Casablanca, lakini alijitahidi na hakufika 7, lakini Horoya amekula goli 7. Kwa hiyo ushindi mkubwa ama kipigo kikubwa zaidi barani Afrika, cha kwanza ni cha Horoya, amekula goli 7, cha pili alikula goli 6. Yanga alikula goli 6. Kwa hiyo kipigo cha kwanza kikubwa ni cha Horoya na cha pili cha Yanga Afrika alikula goli 6.
Semaji, wewe semaji la CAF, lakini pia pembeni kuna mchezaji wa CAF nikimaanisha Clatous Chota Chama. Unasikia fahari gani kuwepo na Chama ndani ya Simba?
Chama hii leo namtangaza rasmi kuwa ndio mchezaji bora wa CAF Champions League 2022 2023. Class anayoonyesha kwenye michuano hii, ubora anaoonyesha kwenye michuano hii kuanzia mechi ya kwanza ya hatua ya awali mpaka mechi hii ya kwenda robo finali ni class ya pekee. Mimi sijaona, labda ninyi mniambie, mimi sijaona mchezaji yote katika timu zote 16 ambazo zinashiriki Champions League mwenye uwezo, mwenye ubora na consistency kama ya Chama. Ni Chama peke yake. Kwa hiyo lama hii leo hii tunamtangaza rasmi Clatous Mwamba Chota Chama kuwa ndiyo mchezaji bora wa CAF Champions League.
Jana ukiwa katika moja ya media alikupigia Ally Kamwe na ulizungumza naye mkasema kwamba
Tuzungumzie kuhusu mechi kama maswala yameisha tuka
ndo
Sanusi tumemwona akiwa kwenye ubora wake amefunga goli mbili. Ndio kwa kiwango chake alichokionyesha leo, unampa asilimia ngapi?
Yes. Ya, leo kwanza wachezaji wote wa Simba jumlisha mashabiki wake leo wamekuwa na kiwango cha 100%. Kila mchezaji hii leo alikuwa na performance ya hali ya juu sana. Na nilisema ya kwamba hizi ndizo mechi ambazo wana Simba, wachezaji wa Simba wanakwenda kuonesha ubora wao katika zile nyakati ambazo Simba inahitaji ushindi ambao ndio option pekee, ndio kwenda kuona wachezaji wa Simba. Wachezaji mechi za kikubwa, mechi za kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ndio mechi ambazo utaona ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Simba. Na hii leo tumeona performance ya hali ya juu sana kuanzia kwa Manula mpaka kwa mchezaji wa akiba. Hii leo walikuwa na kiwango cha juu sana. Lakini wacha niwaambie kitu kingine ambacho pengine mnajua ama mmejisahaulisha. Aishi Salum Manula anaondoka na clean sheet ya 3 ya Champions League. Hii sio clean sheets ya ndani yake kuna umeweka hapa kuna Hefu, kuna Prison, sio kuna nani. Hii ni clean sheet ambayo kuna Vipers, kuna Horoya. Mwanaume anaondoka na clean sheet, mchezaji bora wa mwaka wa BMT Aishi Salum Manula.
Ahmed.
Ahmed, mlikuwa katika hatua ya makundi msimu huu. Simba alikuwa anafunga goli moja, mnashikilia moyo. Goli moja mnashikilia moyo. Leo labda management na viongozi waliwaambia nini wachezaji?
Unajua watu wanashindwa kuelewa, kila mechi inakuwa na mipango yake na kila mechi inakuwa na ugumu wake. Mechi ya Vipers tulipata goli moja kutokana na ugumu vile vile wa Vipers, akaziba mianya tukapata goli moja, na kimbinu tukasema hili hili moja tulilinde litupeleke hatua inayofuata. Mechi hapa nyumbani hivyo hivyo, Vipers naye alikuwa very aggressive kwa sababu alikuwa anahitaji kufufukia kwenye kundi letu. Mechi ikawa ngumu, tukachukua goli moja, alama tatu. Mechi ya leo pamoja na ugumu wake, lakini Horoya alikuwa anajifungua kwa ajili ya kutafuta mabao kwa sababu hii ndio mechi ya kuamua hatima yake. Japo ana mechi nyingine nyumbani kwake dhidi ya Vipers, lakini naye vile vile alihitaji kumaliza kazi hapa Benjamin Mkapa, akienda kwake aende akatafune halua. Bahati mbaya akaikuta Simba ipo kwenye ubora wa hali ya juu. Kila nafasi ambayo tulikuwa tukipata tunaitumia, lakini katika mechi ambazo tulikuwa tunapata goli moja moja, tulikuwa tunatengeneza nafasi nyingi, magolikipa wanakuwa nyota wa mchezo. Tazama mechi ya Vipers, namna ambavyo golikipa wa Vipers alivyofanya save nyingi za hatari. Kama angekuwa golikipa mchovu mchovu, manake zilikuwa zinaingia za kutosha. Hii leo kila nafasi ambayo tulikuwa tukiipata tunaitumia vizuri, ndio maana zimeingia bao saba. Hizi bao saba ni za Champions League, ni goli saba za kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Afrika nzima hii leo imetetemeka, Afrika nzima hii leo imeshtuka, Afrika nzima hii leo imeogopa. Mamelodi na ubora wao wote wameishia goli 5, mnyama akamtandika mtu goli 7.
Mlikuwa mkibezwa katika mchezo wenu wa mwisho wa NBC kumpiga Mtibwa 3. Inaonekana kama ilikuwa timu dhaifu. Leo umefanya hivyo kwa Horoya.
Yes. Na ndio maana sisi kabla ya mechi huwa tunauliza huyo tunayekwenda kucheza naye ni kibonde au anajua, ili tujue kabisa tunakwenda kucheza na mtu gani kulingana na wataalamu wetu hapa nchini. Vipers kabla ya kucheza naye tuliambiwa ni timu hatari. Tulivyompiga mbele nyuma tukaambiwa kibonde, tukasema haya haya Horoya, wakasema Horoya timu hatari, timu nzuri, yeye na wachezaji warefu yeye, tukasema sawa, tumemnywa 7 hii leo. Hat-trick ya mwamba Clatous Chota Chama, Kanute anaweka 2, hatari kweli kweli.
Pesa za mama leo AHMED ALLY.
Milioni 35, 7 mara 3.
Kwanza mmekopwa, zimekuja zote.
Zimekuja. Mama anakopwa.
Tuliona kuna muda zimeshuka chini watu.
Na baada mzigo kuwa mzito ukawa unamhelemea ndugu yangu Gerson Msigwa pale jukwani akasema leteni kapu la magoli. Tukashuka chini, tukachukua kapu la magoli tukampelekea mheshimiwa Msigwa, tukamwambia ule mzigo wa 35 milioni weka humu, ikawekwa pale. Kwa hiyo kusema kweli tumefurahi sana. Sio tu kwamba tumepata fedha ya mama, lakini Simba imetimiza malengo yake.
Consistency ya Jean Bare.